Katika upande wa utalii, kama tunavyofahamu, sekta ya utalii ni sekta kubwa sana hapa nchini. Ukiangalia kabla ya madhira yaliyotokana na COVID-19, sekta ya utalii ndio sekta ambayo ilikuwa inachangia kwa zaidi ya asilimia 17 katika pato la nchi kwa mwaka ule 2019. Sasa ukijaribu kuona kwa hivi sasa kutokana na COVID-19 sekta hii iliweza kushuka, mapato yake yalishuka, ajira kwa vijana zilipotea na mambo mengine kama hayo. Sasa ukija kuangalia kwa hivi sasa serikali imeweka juhudi sana, na nipongeze Mheshimiwa Rais kwa hili alilokuja nalo la Royal Tour, na matunda yake tumeanza kuyaona. Matunda ya Royal Tour tunayaona, na hata hivi leo nimepata taarifa kwamba ndege ya Turkish Airways, ndege ya Uturuki inakuja na watalii zaidi ya 300 hivi leo nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani kutangaza utalii wetu kumeweza kufanya watalii wengi kuweza kuja nchini Tanzania na kuitembelea Tanzania. Unajua kuna wakati mwingine watu duniani walikuwa hawaelewi kama mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Na kama umeweza kufuatilia hata baadhi ya video za Bongozozo, umeweza kuona kwamba ni kwa namna gani watu wengi walikuwa hawaielewi Tanzania, walikuwa hawaelewi vivutio vya Tanzania. Wengine walikuwa wanadhania vitu kama mlima Kilimanjaro viko katika nchi jirani. Kwa hiyo kutangaza kupitia Royal Tour kumefanya watu wengi kuweza kuelewa vivutio vilivyoko Tanzania, na ndio maana tunaona Tanzania tunapokea wageni wengi sana. Ukiangalia kuna wachezaji wa mpira wako sasa hivi Tanzania, wako kama vile wako nyumbani, kwa sababu wanafurahia rasilimali zilizopo Tanzania, wanafurahia vivutio vilivyopo Tanzania. Tumeona wachezaji mbalimbali wako kule Zanzibar, wanaenda kule Ngorongoro, Tarangire na maeneo mengine Serengeti. Nini yote ni kutokana na matunda ambayo ni matunda ya Royal Tour. Kuitangaza Tanzania na vivutio vyake kumefanya watu wengi kuvutiwa kuja kutizama vivutio hivyo, na hata tumeweza kuona hoteli nyingi zimejaa watalii wengi hivi sasa, mbuga za wanyama, kila kukicha ukiangalia picha zinazopigwa ni watalii wengi wamejaa kule. Yote haya ni matunda ya Royal Tour, na tunaamini kwamba sasa ujio huu wingi wa watalii kutapelekea sasa vijana wengi ambao walikuwa wamekosa ajira wakaweza kupata ajira na wengine kujiajiri pia kupitia sekta hii ya utalii, kwa sababu bado fursa ni nyingi. Lakini pia tunategemea kutokana na wingi huu wa watalii wengi Tanzania, tunaazimia, tunatamani, tunatazama kuona kwamba pengine tutapata wawekezaji wengi sana katika sekta hii ya utalii, maana tutahitaji kwamba tupate wawekezaji wengi ambao watakuja watengeneze migahawa ya kisasa. Tunategemea kupata wawekezaji wengi ambao wataendelea kutengeneza hoteli nzuri za kisasa za kitalii hapa nchini, na hii iwe ni fursa kwetu wa Tanzania. Tusisubirie tu wawekezaji kutoka nje, ila ni fursa ambayo hata wafanyabiashara wa hapa ndani wanaweza kuichangamkia, kuanza kuona kwamba ni kwa namna gani sasa wanaweza wakachangamkia fursa zilizopo katika sekta ya utalii. Na pia hili ni swala pia kwa mahoteli yetu kuweza kuona namna gani ya kuendelea kujipanga, kuboresha mazingira ya hoteli zetu ili kuweza kuona kwamba namna gani tunawapokea vizuri hawa watalii ambao wanakuja kutembelea vivutio vilivyopo katika nchi yetu.